الإيمان أنعم علينا بنبيه صلى الله عليه وسلم فهدانا من الضلال وجمعنا من الشتات وألف بين قلوبنا فأصبحنا بفضل الله إخوة متحابين متعاضدين متعاونين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار ومن كل شيء يقرب إلى النار. معاشر المؤمنين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. إخوة الإيمان، قال تعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. وقال أيضا: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ndugu zangu katika iman, kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi, lakini baada ya hapo namtakia rehema na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sambamba na hilo, ninahusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Allahu tabaraka wa taala, kwani mafanikio yetu yamefungamanishwa na kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, yani kufuata yale yote ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuachana na yale ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema: wayunajji llahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhum su wala hum yahzanun. Allahu subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba atawaokoa wale ambao wamemcha, wale ambao wamefuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, atawaokoa kutokana na moto wa Jahannam pamoja na adhabu zake, na atawaingiza katika pepo yake Allahu tabaraka wa taala. Kwa hivyo kufaulu kwetu kupo katika kumcha Allahu subhanahu wa taala, na ndivyo hivyo ambavyo tumeumbwa kwa ajili ya hilo swala la kumcha Allahu subhanahu wa taala. Kwa hakika Allahu subhanahu wa taala anataka sisi tuishi katika uchamungu, tuvae hili vazi la uchamungu hata yaatiyaka al-yaqin, mpaka pale tutakapofikiwa na umauti, lakini tuwe katika kumcha Allahu tabaraka wa taala, ndipo tutafanikiwa hapa duniani lakini na kesho akhera. Ndugu zanguni katika imani, baada ya utangulizi huo, hutuba yetu itakuwa na anwani inayosema zitambue neema za Allahu tabaraka wa taala kisha zitolee shukurani. Tutaongozwa na aya mbili ambazo tumetangulia kuzisoma katika utangulizi wetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya kwanza suratu Nahl, Allah anasema katika suratu An-Nahl anasema wama bikum min ni'matin famin Allah. Neema zozote, neema yoyote ile ambayo umeneemeshwa, basi hiyo neema tambua ya kwamba imetoka kwa Allahu tabaraka wa taala. Hakuna neema yoyote ambayo umeneemeshwa wewe isipokuwa aliyekuneemesha ni Allahu subhanahu wa taala. Lakini Allah akasema wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema la in shakartum la azidannakum. Allah tabaraka wa taala akatupa kanuni ya kwamba ili hizi neema zetu tuweze kuzihifadhi na kuzidumisha. Allah akasema la in shakartum, La azidannakum, mkinishukuru mimi, Allahu tabaraka wa taala anasema la azidannakum, basi nitakuzidisheni katika hizo neema ambazo nimekuneemesha kwazo. Lakini wala in kafartum, kinyume chake, endapo mtakufuru, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kubwa mno, hamtaiweza. Allahu tabaraka wa taala katupa kanuni ili tuweze sisi kudumu na kuzidumisha hizi neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Akasema sharti ni kwamba mshukuru. Na kushukuru neema, ndugu zanguni katika imani, ni kukiri na kutambua kwa hizo neema ambazo umeneemeshwa, kukiri hiyo neema na kuijua, lakini pamoja na kuikiri hiyo neema iambatane na nini? Na matendo mema, al-amalu salih, iambatane na matendo mema. Miongoni mwa matendo mema ni kushukuru kwa kusema alhamdulillah, kumshukuru Allah, alhamdulillah ala hadhihi neema. Unamshukuru Allah kwa hiyo neema ambayo umeneemesha kwayo. Hiyo ni amali pia njema, lakini pia na kufanya matendo mengine yaliyobakia kama vile kuswali, kama vile kufunga, lakini na matendo yote, kutoa sadaka, yote hiyo ni dalili ya nini? Ni dalili ya kushukuru neema ya Allahu tabaraka wa taala. Na kuikufuru neema ni kinyume chake. Kukufuru neema ni kuingia katika maasi. Allah subhanahu wa taala amekukataza wewe usiingie katika maasi, usimwasi, lakini wewe ukamwasi. Tambua ya kwamba ukifanya hivyo unakuwa umeikufuru hiyo neema, na hiyo neema maisha yake yanakuwa yako hatarini. Hiyo neema inaondoka au inaweza kabadilishwa ikawa ni adhabu dhidi yako. Ikawa unaona kwamba unazidi kuneemeka, kama ni kazi bado unayo, kama ni mshahara bado unaupata, lakini Allah subhanahu wa ta'ala adhabu zake ni kali, na adhabu zake sio lazima uzione kwa macho yake. Anaweza hiyo adhabu akaipitisha kwa mlango mwingine, hiyo hiyo neema ulioneemesha nayo ikawa ni adhabu juu yake, ikawa hakuna baraka katika hilo jambo. Kwa hivyo usijione wewe unamwasi Allah na unazidi kuneemeka ukafikiri hupo katika kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. La hasha wa kalla, sio hivyo. Ndugu zanguni katika imani, tuwe makini sana kuzihifadhi hizi neema. Tunafahamu ya kwamba hivi majuzi tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Je, tumeitambua kwamba huu mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni neema? Na je, tumeshukuru kwa hiyo neema ambayo Allah ametuneemesha kwayo? Angalia, waja wema walikuwa wakiomba sana miezi 6 kabla ya Ramadhani, wakimwomba Allah wafikishe katika mwezi wa Ramadhani wakiwa katika afya na awawezeshe kufanya matendo mema katika mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani ukiondoka, wanazidi kuomba miezi 6 mingine ili Allah tabaraka wa taala awakubalie yale matendo yao. Maana yake ni nini? Maswahaba Allah waridhie wenyewe wameitambua kwamba Ramadhani ni neema, ni neema kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakawa wanashukuru, wakamwomba Allah na kuzidisha matendo mema. Je, katika kushukuru huo mwezi wa Ramadhani umeendelea na kumtii Allah tabaraka wa taala, au umeishia katika mwezi wa Ramadhani kana kwamba wewe kaannaka kana taabudu Ramadhani, kama vile ulikuwa ukiabudu mwezi wa Ramadhani? La hasha wakalla, sisi hatuabudu mwezi wa Ramadhani, bali tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu, ambaye yuko hai, ambaye hafi, Allah tabaraka wa taala ambaye yuko ni Mola wa miezi yote. Sisi tunatakiwa tushikamane na ibada, tushikamane na ibada miezi yote. Huu mwezi wa Ramadhani, ili kuonesha kwamba sisi tumeshukuru kwa hiyo neema ya mwezi wa Ramadhani, basi ni kuendelea kutenda matendo mema, ni kuendelea kumtii Allah tabaraka wa taala baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka, na hiyo itakuwa ni ishara yetu sisi na shukurani zetu kwa Allah subhanahu wa taala. Ndugu zanguni katika imani, wa bil mithali yattadihu almaqal, tutazungumza haya mazungumzo yetu kwa kutumia mifano, kwani tukitumia mifano basi mambo hueleweka. Kwa kutumia mifano basi mambo yanaeleweka, yanakuwa wazi. Mfano wa kwanza, ndugu zanguni katika imani, ni katika Qur'ani tukufu, kisa cha Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alayhi salam ni nabii ambaye alipewa baadhi ya mambo, baadhi ya neema ambazo hakupewa mtu yeyote yule. Nabii Suleimani alipewa ufalme, ufalme ambao hakupewa mtu mwingine baada ya Nabii Suleiman. Nabii Suleiman Allah subhanahu wa ta'ala anataja katika Qur'ani kwamba wali Suleiman ar-rih ghuduha shahrun wa rawahuha shahr. Allah tabaraka wa ta'ala alimwepesishia, alimpa uwezo wa kucontrol upepo. Alikuwa na uwezo wa kucontrol upepo ambao sisi tunausikia. Nabii Suleimani alayhi salam aliweza kucontrol, na hii imetajwa katika Qur'ani. Ule alikuwa anaweza kuamrisha ule upepo umpeleke popote pale anapohitaji yeye pamoja na vitu vyake alivyokuwa navyo.
Ghuduha shahrun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ghuduha shahrun, ile safari ambayo watu walikuwa wakisafiri mwezi mmoja, yeye alikuwa anasafirishwa na huo upepo kwa muda mfupi sana. Ghuduha shahrun, kwa muda mfupi sana. Wakasema ghuduha shahrun, maana yake ile ghudu ni muda kuanzia ile mwanzo wa nini, awalu nahar, mwanzo wa mchana, jua likichomoza mwanzoni mpaka ile zawalu shams, mpaka ule muda wa nini, jua kupinda. Maana yake kama vile masaa 6 hivi. Yani ule muda mfupi ambao watu walikuwa wakisafiri mwezi mzima, yeye Nabii Suleimani alikuwa akisafirishwa na upepo kwa muda mchache sana. Kwa hivyo huo ni uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Suleimani. Lakini Nabii Suleimani majini, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfanyia wepesi, akawa na uwezo wa kuwatumikisha majini ambao sisi hatuwaoni, lakini Nabii Suleimani alikuwa anaweza kuwatumikisha hao majini. Lakini ulimna ya ayuha nas ulimna mantiqa tayr. Katika Qur'ani Allah anasema, anadhibitisha kwamba Nabii Suleimani alipewa uwezo wa kutambua lugha za wanyama na ndege. Alikuwa na uwezo wa kusikia lugha za wanyama na ndege na kuelewa. Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema Nabii Suleimani alifika katika nini? Katika sehemu ambayo walikuwa katika wadi, katika eneo ambalo walikuwa wanakaa nini? Hawa sisimizi. Allah, Nabii Suleimani akamsikia sisimizi akiwaambia sisimizi wenzie, ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashuruna. Alimsikia sisimizi Nabii Suleiman. Kumbuka tushasema kwamba alipewa uwezo wa kufahamu lugha na kusikiliza na kusikia lugha za wanyama. Alimsikia sisimizi kiongozi wao akiwaambia wasisimizi wengine kwamba enyi sisimizi, ingieni katika majumba yenu, asije akawakanyaga Suleimani na jeshi lao hali ya kuwa wao hawafahamu. Nabii Suleimani pamoja na kuwa ni nabii na alitambua hiyo neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akatambua kwamba hii neema, yani jambo lolote lile Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kulitekeleza iwe ni ibada, maana yake hata kushukuru neema ni ibada, basi lazima tutake msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Nabii Suleimani akasema Rabbi auzi'ni, akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihina. Akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsaidie aweze kushukuru hiyo neema, kwa sababu kuwa na ile uwezo wa kushukuru neema ujue ni msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kushukuru neema ni pamoja na kuitaja, tumesema hiyo neema, kusema alhamdulillah ala hadhihi an-ni'ma, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo neema, ujue ni kwamba huo ni uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amekuwezesha. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumuombe Allah ili atusaidie katika kuzishukuru neema na katika ibada zetu zote. Tunatakiwa tuombe msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata katika swala sisi kila siku katika suratul Fatiha tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tunataka msaada, isti'ana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yote, ikiwepo jambo la ibada. Iyyaka na'budu, wewe peke yako Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndo tunayekutaka msaada. Lakini vile vile tunakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimuhusia Muadh, akamwambia asiache kusema maneno yafuatayo katika kila mwisho wa swala, fi duburi kulli salati, asiache kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ewe Allah nisaidie, ewe Allah nisaidie katika kukutaja wewe, niwezeshe niweze kukutaja na kushukuru na kufanya matendo yako mema, matendo yangu ambayo unayaridhia, ibada njema kwako wewe ambazo unaziridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba unishike mkono unisaidie, kwani mimi kama mimi siwezi hilo jambo isipokuwa kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika mfano wa pili, ili kuonesha umuhimu wa kuzishukuru hizi neema na kuzitambua, kuna shekhe wetu Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Ni shekhe ambaye ni maarufu kwa walio wengi katika sisi. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz ni shekhe ambaye amefariki mwaka 1999, lakini amefariki akiwa ni mufti wa Saudia, cheo ambacho sasa hivi anakishikilia Sheikhuna, shekhe wetu Saleh, Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan. Cheo ambacho ameshikilia yeye, hiki cheo ndicho ambacho alikuwa nacho Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz.
Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz alipofuka macho akiwa na miaka 19, lakini licha ya kupofuka macho, kupoteza macho yake mawili, lakini ni Sheikh ambaye alikuwa ni mwanazuoni mkubwa, alikuwa ni muhadithi, ni mtaalamu wa hadithi, lakini pia alikuwa ni faqih, alikuwa ni mtaalamu wa masala ya fiqh, pamoja na kuwa alipofuka macho akiwa na miaka 19. Lakini shekhe huyo huyo, kuna mashekhe ambao ni wakubwa, wanazuoni wakubwa ambao wamesoma kwake huyu shekhe, wamepata elimu kutoka kwake, akiwemo Sheikh Al-Albani, mtaalamu wa hadithi, lakini na shekhe wetu Sheikh Ibn Uthaymeen naye pia kasoma baadhi ya masala, baadhi ya elimu kutoka kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz ambaye alipofuka macho akiwa na miaka 19. Kitabu cha Sahihu Al-Bukhari, wanasema Sahihu Al-Bukhari yote Sheikh alikuwa akitoa darsa msikitini akifundisha Sahihu Al-Bukhari, lakini Ibn Uthaymeen mwanazuoni alikuwa akihudhuria hizo darsa na akisoma kwa Sheikh Ibn Baz, huyu Sheikh ambaye amepofuka macho akiwa na miaka 19. Lakini mahalu shahidi nini? Ni kwamba Sheikh Ibn Baz wakati anaisoma aya ya Allah, Allah aliposema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi wasimtazame ngamia ni namna gani ameumbwa. Akatamani Sheikh Ibn Baz akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amrudishie macho yake aweze kumtazama nani? Aweze kumtazama ngamia, kisha achukue yale macho. Kwa nini alisema amrudishie? Alitaka aombe arudishiwe macho alafu kisha achukue baada ya kumtazama ngamia. Ni kwa sababu anaikumbuka ile hadithul Qudus ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema idha batalaitu abdi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithul Qudus, idha batalaitu abdi, nikimpa mtihani mja wangu, bihabibataihi, kwa kuchukua vipenzi vyake viwili, yakikusudiwa ni macho mawili, kwa sababu macho ni katika viungo pendwa sana katika viungo vya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nikimpa mtihani mja wangu kwa kumchukulia macho yake mawili, fasabara, lakini akawa na subira, akatarajia malipo kutokana na huo mtihani ambao nimpa. Allah akasema falahul janna, malipo yake huyu mtu ni pepo. Ndio maana Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz aliomba arudishiwe macho ili apate ile tadabbur, aweze kumtazama huyo ngamia vizuri na azingatie, aone kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokuwa akikusudia, mtazama ngamia muone, alafu akamwambia arudishe tena nini tena macho yangu ayachukue tena, ili niendelee kuwa na subira niweze kuipata janna ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, kuna watu wa aina tatu kama sio nne. Kuna mtu ambaye ni mzima wa macho, mtu ambaye ni mzima wa macho, huyu anatakiwa azishukuru neema za Allah, ashukuru neema hii ya macho pamoja na neema nyinginezo. Lakini hapa tunatolea mfano wa macho, ashukuru neema ya macho, kwani kuna watu ambao wana macho. Katika mfano nani, aina mbili, aina ya pili, kuna mtu mwingine ana macho lakini yanaumwa, yana ugonjwa, lazima avae miwani ili aweze kuona. Lakini katika hao pia wanatofautiana, hii miwani inatofautiana lens kwa lens. Kwa hivyo wewe popote pale utakapokuwa, popote vile katika hali utakayokuwepo nayo, unatakiwa ujue kwamba kuna mtu ambaye kanyimwa hiyo neema ambayo umepewa. Kama una macho yanaona vizuri, fahamu ya kwamba kuna mtu lazima avae miwani. Kama unavaa miwani, fahamu kuna mtu ambaye lazima avae miwani ambaye ni mkubwa, ina lenzi kali zaidi kuliko wewe. Lakini kuna mtu mwingine unakuta hata lenzi zake hawezi akazivaa, lazima atumie nini? Atumie ile wanasema binocular, atumie ile darubini, yani lenzi zake waziweke kwenye kifaa ambacho kinataka kufanana na darubini, akivae shingoni ili awe anatizama aweze kuona vizuri, kwa sababu lenzi zake ni kubwa mno, hawezi akatengenezewa akavaa kama tunaovaa miwani. Kwa hiyo fahamu kwamba mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo level ambayo upo nayo ya neema. Lakini pia kuna mtu mwingine ni kipofu, ni kipofu kabisa, lakini huyu pia anatakiwa pia amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu mtihani aliopewa akisubiri ajue falahu aljanna, atapata nini? Atapata janna. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala fa khalaqa fasawa, anaumba na anaweka sawa katika kila kitu. Angalia ndugu zangu katika imani, katika tajruba, katika uzoefu, watu ambao ni vipofu unakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafungulia milango mingine ya fahamu, inafanya kazi zaidi na anaweza kuitumia kuliko mimi na wewe ambaye tuna macho mazuri na mazima. Unakuta mtu ni kipofu lakini ana hisia kali, unaweza ukamsogelea hata hujamgusa akahisi hapa kuna mtu. Lakini pia ukimpa mkono anaweza akajua wewe ni nani.
Nimemsikia kipofu mmoja wakimfanyia interview, wakimuuliza, akikiri hayo maneno. Anasema mimi nina uwezo ukishikana na mimi mkono hata baada ya muda gani, ukija kunipa tena mkono nitajua kwamba wewe ni fulani. Lakini akasema vile vile kwamba nina uwezo wa kutambua vile mtu anavyotembea. Ukitembea zile nyayo zile, anajua kwamba wewe ni mtu fulani. Lakini pia vile vile tuna uwezo sisi wa kujua harufu ya mtu. Achilia mbali na mtu kama kajipaka nani perfume, achilia mbali na harufu hiyo. Yeye ana uwezo wa kutambua baina ya perfume na harufu ya mtu ya asili, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba kila mtu amempatia harufu yake ya asili. Kwa hiyo vipofu wengine ana uwezo wa kukufahamu wewe kupitia harufu yako ya asili. Huo si uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala huo, ndugu zanguni. Kwa hivyo hiyo ni neema ambayo yeye mwenyewe anatakiwa ashukuru kwa hiyo neema ambayo amepewa, ndugu zanguni katika imani. Kumbuka ndugu zanguni katika imani, kutenda matendo mema ni katika kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika kukufuru neema za Allah Tabaraka wa Ta'ala. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rafi'u man yasha'a min ibadihi والصلاة والسلام على من نصب الحق وخفض الباطل وأهله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وبعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى واستمسكوا بنا الإسلام بالعروة الوثقى واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kumcha Allahu tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha, na shikamaneni na dini yenu, shikamaneni na Uislamu ukweli wa kushikamana nayo. Shikamaneni na Uislamu katika kamba ambayo ni madhubuti, katika kishiko ambacho ni madhubuti, na fahamu ya kwamba hakika miili yenu juu ya moto wa Jahannam haina nguvu yoyote. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na hotuba yetu inayotuhitaji sisi tuzitambue neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tupeleke shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa al-mun'im. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ananeemesha na hakuna mwingine anayeweza kuneemesha isipokuwa ni Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mfano wa tatu, ndugu zanguni katika imani, kuna kisa cha kipofu. Kisa cha kipofu ambaye hana mikono, kipofu ambaye kapooza viungo vyote na ni mpweke. Huyu pameelezwa hichi kisa katika zama zilizopita kwamba kuna mtu mmoja alikuwa yeye anaishi kandoni mwa barabara. Huyu mtu alikuwa ni kipofu, huyu mtu alikuwa hana mikono wala miguu, amepooza viungo vyake vyote, lakini huyu mtu ni mpweke, hana mke, hana watoto. Lakini pamoja na hayo yote ambayo tunaona ni mitihani kapewa, ni kana kwamba kwa akili zetu tunasema huyu mtu bana kama kaonewa vile, huyu mtu bana kama vile hajapewa neema. Lakini huyo huyo mtu alikuwa akisikika akikariri maneno yafuatayo. Alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan, alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Alikuwa akirudia rudia hayo maneno, maana yake ni kwamba anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba himidi zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye fadalani, amenifanya mimi ni bora, mimman khalaqa tafdilan, amenifanya mimi ni bora kuliko viumbe wengi ambao amewaumba. Angalia huyu mtu anayesema, anayemshukuru Allah kwamba amemfanya ni bora kuliko viumbe wote alioumba Allah. Huyu mtu ni kipofu, hana mikono, hana miguu, lakini huyu mtu kapooza, lakini vile vile huyu mtu hana familia, hana mke, hana watoto, lakini yupo tu, lakini bado anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa kumfanya yeye ni bora. Kwa ubora hupi sasa? Kuna mtu alikuwa anapita mwingine akasikia hayo maneno akastaajabu sana alipomwona yule mtu hali yake ilivyokuwa, na bado anamshukuru Allah Tabaraka wa Taala. Akamuuliza, kulikoni unamshukuru Allah na hali yako iliyokuwepo nayo hii? Huyu mtu akasema, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi lazima nipeleke shukrani kwake kwa sababu kanineemesha kwa neema ambazo watu wengi hawajapewa hizo neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala kanineemesha kwa neema tatu kubwa. Akasema neema ya kwanza, a'tani lisanan dhakira. Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa ulimi ambao unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tunafahamu kwamba dhikri ni ibada. Kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada. Na hii ibada kuna watu ambao wamenyimwa. Kuna watu ambao wamenyimwa hii ibada. Watu ambao Anakaa bila kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, au wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kidogo sana. Sasa huyu anasema mimi nimetambua hilo na ninamshukuru Allah kwa sababu kanipa ulimi ambao unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaniwezesha mimi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ni ibada, basi tufahamu ya kwamba hii ni ibada ambayo malipo yake ni makubwa na malipo yake yanaweza yakakupelekea wewe kuingia kuridhiwa na Allah na kuingizwa katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo wewe kama haumtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahamu ya kwamba hii ni katika ni miongoni mwa adhabu, ni kama vile Allah hakupuuza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kakuwezesha ukawa ni mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mshukuru Allah kwa hilo, wala usijigambe wala usijione wewe ukajikweza ukajiona ni mbora zaidi unamtaja Allah tabaraka wa Ta'ala. Sio kwa uwezo wako, isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kakuwezesha wewe kuweza kumtaja Allah tabaraka wa taala, kwani inaonekana kwamba Allah tabaraka wa taala anakutakia wewe kheri na anataka kuingiza katika pepo yake tabaraka wa taala. Lakini huyu mtu kipofu akamwambia neema ya pili ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala wa a'tani qalban khashi'an, Allah tabaraka wa taala amenipa moyo mnyenyekevu, amenipa moyo ambao moyo hauwadharau watu, moyo hauna kiburi, moyo ambao haujivuni wala kujikweza. Kanipa moyo mnyenyekevu. Na hii watu wengi wamenyimwa. Na kuna sahaba, ndugu zanguni katika imani, alibashiriwa na pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tatu mfululizo. Huyu sahaba alikuwa akichelewa kuingia katika darasa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla hajaingia Mtume anawaambia masahaba, kuna mtu ataingia, ni mtu wa peponi huyu. Mara tatu mfululizo. Masahaba wakawa wanashangaa. Kabidi kuna sahaba akamfuata yule mtu kumuuliza, kuna jambo gani ambalo unalifanya mpaka Mtume anakubashiria pepo mara tatu siku tatu mfululizo, kuna jambo gani? Huyu mtu akamwambia, mimi hakuna jambo kubwa ambalo nalifanya isipokuwa mimi kabla sijalala huwa ninaufungua moyo wangu, ninawasamea watu wote ambao wamenikosea na ambao hawajanikosea, na wasamee watu wote ambao wamenikosea kwa kujua na ambao wamenikosea kwa kutokujua. Mimi sina kifundo katika moyo wangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye alikuwa anaishi hana kifundo, ana moyo safi. Kwa sababu ya hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akambashiria pepo huyo sahaba. Kwa hivyo na huyu kipofu anaijua hiyo neema. Huyu kipofu ambaye hana miguu, hana mikono na katelekezwa, yuko tu mpweke, anaitambua hiyo neema ya kwamba mtu akiwa na moyo safi basi hiyo ni neema kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amembariki huyo mtu. Lakini akamwambia jambo la tatu, neema ya tatu ambayo nimeneemesha kwayo, wa a'tani baladan wa a'tani badanan ala albala'i sabiran, a'tani badanan ala albala'i sabiran, amenipa kiwiliwili ambacho kina uwezo wa kustahimili mabala, kustahimili mitihani. Amenipa mwili ambao una uwezo wa kustahimili mitihani. Angalia mtihani ambao amepewa, lakini ana uwezo wa kustahimili na anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala halaumu kwa huo mtihani ambao amepewa. Wa a'tani badanan ala albalai sabiran, amenipa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwili ambao una uwezo wa kusubiri. Kusubiri nini? Kusubiri hii mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupa mtihani usiposubiri ujue hiyo ni hasara kubwa kabisa. Lakini Allah akikupa mtihani ukaweza kusubiri na ukaweza kuwa na ihtisabu, kutarajia malipo kwa Allah Tabaraka wa Taala, basi ujue wewe umefaulu pakubwa mno, umefaulu pakubwa mno, unakuwa umefaulu huo mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Subhana. Ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba kukufuru neema ni sababu inayopelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuiondosha hiyo neema, kama tulivyotangulia kutaja. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, dhalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ameahidi kwamba yeye haondoshi ile neema ambayo amemneemesha mtu, ambaye amewaneemesha watu, mpaka hao watu wabadilishe yale yaliyokuwepo katika nyoyo zao. Wale watu walikuwa ni watu wema, wakaingia katika uovu, Wamebadilisha yale ambayo yapo katika nafsi zao, wakatoka katika kuwa wema wakaingia katika uovu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atabadilisha hiyo neema ambayo amewaneemesha kwayo. Lakini Allah kaahidi kama wewe utashikamana na ucha Mungu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala haibadilishi hiyo neema, haichukui hiyo neema ambayo kakuneemesha kwayo. Allah ameahidi hivyo. Lakini pia Allah akasema, wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allahi fadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano wa kijiji, mfano wa watu ambao Allah Tabaraka wa Ta'ala aliwafungulia neema, aliwaneemesha neema zikawa zinawafikia kutoka kila upande, lakini hawa watu wakajisahau, wakamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawavalisha vazi la njaa, akawapiga njaa kali, akawabadilishia ile neema ambayo walikuwa nayo, sasa ikawa ni adhabu. Allah akawatia na woga, kwa sababu woga pia ni katika adhabu. Amani ni kinyume cha woga. Kwa hivyo mtu akiwa na amani ajue kwamba hiyo ni neema, na mtu akiwa na woga na hofu ajue kwamba hiyo ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hicho kijiji baada ya kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akakipa njaa kali kwa sababu kilikuwa na neema, lakini akakipa woga, akakipa hofu hicho kijiji, yani hao watu wa hicho kijiji akawapa hofu. Kwa hivyo akawabadilishia ile neema, lakini ni baada ya nini? Ni baada ya wao kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Tuchukue hiyo kanuni kwamba tukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, la azidannakum, Allah atatuzidishia katika hizi neema ambazo ametuneemesha kwazo. Lakini pia la in kafartum, tukimkufuru na tukamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema hakika adhabu zake ni kali mno. Kwa hakika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi hatuwezi tukaihimili. Ndugu zanguni katika imani, tuishi vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Tuachane na haya maisha mafupi ya dunia, kwani haya maisha ya dunia ni maisha yenye kudanganya tu na ni maisha mafupi mno, kwani kila siku tunashuhudia wenzetu wanaondoka, wengine wanaondoka bila hata kuumwa, mpaka mtu unashangaa ameondoka vipi, lakini ndio hiyo, ndio hivyo, ndio Allah ameweka hivyo. Ndugu zanguni, hiyo inakuwa ni fundisho kwetu kwamba hata wewe unaweza ukaondoka muda wowote pasi na hata ya kuumwa, pasi na hata na sababu yoyote, unaweza ukaondoka katika uso wa dunia. Je, umetanguliza nini kwa Allahu tabaraka wa taala? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين وجندك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.